Hatimaye remix ya wimbo uitwao Songi Songi wa msanii wa Ufaransa ambaye asili yake ni Congo, anaitwa Maud Elka, akimshirikisha Alikiba imetoka leo na imewekwa katika channel ya YouTube zao wote, lakini ambayo imeangaliwa zaidi ni katika channel ya Alikiba, ambapo hadi inavyozungumza sasa hivi ndani ya masaa 19 ina views zaidi ya 270,000 na iko katika namba 10 katika trending for music hapa nchini Tanzania. Na niliuelezea kidogo sana wimbo huu katika ile posti yangu ya jana kukueleza kwamba leo ndo remix hii inatoka, na ni wimbo mzuri sana. Mwanzoni alimshirikisha msanii mwingine wa Kongo, lakini ameona ni vyema kupata exposure zaidi bila shaka huku East Africa na kule ambako Ali anafahamika barani Afrika na kwingine, na naona kabisa kwamba hii italipa kwa sababu ni wimbo uliopokelewa vizuri sana, sifa nyingi sana hapa, watu wakisifia kile ambacho Ali amekifanya, na of course Maudi anaonekana ni msanii ambaye anaelewa sana, anajiweza, na imekuwa ni kombinenga fulani amazing kabisa. Nataka nikuambie kile ambacho kimeimbwa katika wimbo huu. Zimetumika lugha takriban tatu tuseme, Kiswahili ambapo Ali amekishikilia vizuri, Kifaransa na Ali pia kapita nacho, lakini pia Maudi amefanya Lingala, lakini pia Kifaransa, lugha ambazo ndo lugha mama kwake. Sasa nini ambacho kimeimbwa katika ngoma hii? Ni wimbo wa malalamishi fulani, malalamiko ya katika mahusiano, na kama vile Maudi anamwongelea mtu fulani, unaona, na mchanganyiko wa stori za hapa na pale. Anasema ana mume anayempenda, ana mke anayempenda, ila songi songi nyingi mama, ila songi songi nyingi kwa nini? Sasa songi songi, by the way, wana SNS ambao mpo Kongo ama mpo mnatokea Kongo mnafahamu Kilingala. Hebu ni nyinyi mnaweza mkatusaidia vizuri hapa. Songi songi maana yake nini? Kwa jinsi tu ambavyo anavyotamka na kama mtu mwenye mieusho fulani ama mizinguo mingi, naona kama ina maana hiyo. Songi songi nyingi mama, ila songi songi nyingi kwa nini? By the way, French amenisaidia kutafsiri Jibril ama Mr. Celeb, ambaye ni mwakilishi wetu wa Burundi na kukava vile vile stori za Rwanda. Thanks kwa Jibril kwa hiki. So hii ni verse yake Maudi hapa. Wananiambia kuwa umeoa yule mtoto wa kule, una biashara mbili tatu, familia mbili, Kinshasa yote. Wananiambia kwamba, wananiambia baby. Wananiambia kuwa wewe huagi, wewe ni mtu mwenye maisha ya ukimya, upo zako Instagram. Yes, kuna hiyo sehemu anaelezea kwamba huyu mwanaume ni mtu ambaye mtu wa Instagram sana. Wananiambia kuwa, wananiambia mama, niambie mama yasiendelee. Unaona? So kwa sababu kulikuwa kuna Kilingala pia ndani, ni ngumu kidogo kwetu sisi kuelewa hiyo, lakini French ndo hiyo, Jibril ametusaidia ama Mr. Celeb. Kwa upande wa Ali, verse yake ameanza kuimba Kifaransa. Sasa hiyo sehemu ya Kifaransa anasema, upo moyoni mwangu kila mtu anajua, usimpe muda yeyote atakayetaka kukusumbua. Kuna wanaojaribu kutaka kuvunja penzi letu. So naona ni kama vile mwanamke kama anapewa maneno, kwa hiyo Ali anamueleza kwamba ni watu tu na fitna zao wanataka kuvunja penzi. Lakini katika Kiswahili hapa anasema ni vipatavyo kwako kwa wengine sijaona, na ukiniumiza majeraha sitapona. Ona umesonga ubongo wangu ni kama dona. Baby waona, baby waona, nisikilize wanitatiza, ukiniacha mimi utaniliza. Kuna sehemu kidogo hapa ule uimbaji unafanya maneno kama sikike vizuri, lakini anasema na sitoliza na sisitiza. Naamini inaendana na hivyo. Kwa hiyo bila shaka umeelewa sasa Songi Songi ni wimbo unaohusu nini? Ni wimbo wa mtu ambaye analalamika na mtu ambaye ni mieyusho bila shaka, na huyu ambaye analalamikiwa sasa, ambaye bila shaka ni Ali, anamjibu mpenzi wake kumweleza kwamba well, ni maneno tu ya watu ambao wanataka kuhujumu penzi lao, ni kitu kama hicho. Kwa hiyo bila shaka sasa hiyo nadhani ndio ilikuwa ni muhimu zaidi wengi muweze kufahamu anamaanisha nini. So leo nageuka hapa marehemu Zuberi Msabaha, mtangazaji mwenzangu wa RFA enzi hizo, yeye alikuwa bingwa wa kutafsiri nyimbo za Lingala pamoja na French. Unaona, so leo nimegeuka Bolingo time hapa. Well, ni rumba hili, na unafahamu kwamba wa Kongo kwa rumba hawana mpinzani.
Ni wimbo ambao hauna haraka, hauwezi ukavuja jasho kwa sababu unacheza huku kwa maringo yako, unamshika mpenzio, unamzungusha, unarudi kifuani pale, anaondoka, mnazunguka. Unaona, ni wimbo taratibu, hakuna haraka katika kucheza wimbo huu Songi Songi, na naamini kabisa kwamba ni wimbo utakaofanya vizuri mno. Nimeshangaa kwamba wengi walikuwa wanaofahamu huu wimbo wa Maudi, kwa sababu Ali aliposema kwamba kuna remix inakuja, akasema wow, wow, kama Ali atakuwepo katika hiyo ngoma basi itakuwa ni balaa, kwa sababu ni wimbo mzuri sana. Na mimi niliposikiliza kwa mara ya kwanza jana nilikuwa sifahamu kabisa, na huyu Maudi nilikuwa simfahamu kabisa. Kwa hiyo nikamfuatilia, nikaona ni mwimbaji ambaye ana talent kubwa sana. Kwa hiyo ni rumba ambayo haina haraka. Hizi ni style ambazo kina Ferre Gola, akina Fally Ipupa ndio mabingwa wa hizi. Lakini kwa zamani, sababu mimi sikuwa mchovu by the way kwenye kujua nyimbo za Kongo, mtu kama Bozi Boziana ndio alikuwa zao hizo wanazipiga za rumba. Of course Koffi Olomide naye ni bingwa kabisa wa style kama hii hapa. Kwa hiyo ni wimbo wa hiyo, unajua yale mahadhi ya Kongo ya kizamani, lakini katika usasa kwa sababu wanaofanya sasa hivi ni vijana. Na kuona kwamba ameamua kumshirikisha Alikiba, basi naamini kabisa kwanza yeye Maudi anapata exposure kubwa sana kwa sasa hivi. Ali ni msanii ambaye anajulikana Afrika nzima, kwa hiyo Nigeria, South Africa na kwingine ambako walikuwa mfano Maudi tayari anafika. Sasa hiyo ndio advantage ya collaborations, kwamba unamshirikisha msanii mkubwa, anakupa audience yake na wewe wanakufahamu kuanzia hapo. Kwa hiyo next time ukiwa unaachia ngoma tayari umejikusanyia mashabiki wengi ambao wanakuwa wanakufuatilia. Na unaona kabisa ameona ni vyema hii Ali aiweke pia katika channel yake ya YouTube, na ndio maana umeona imesikilizwa zaidi kuliko kwenye channel yake ambayo yenyewe ina chini ya watu kama 30,000 hivi. Unaona kwa Ali unafahamu ni zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo ni lazima masikio mengi zaidi ya usikie huu wimbo, na hiyo ni audio peke yake. Bila shaka mipango ya video inafanyika au tayari video ishafanyika, you never know. Ni kitu ambacho bila shaka hakiwezi kupita bila kuwa na video. Hii ni ngoma ambayo inastahili kuwa na video kabisa, na video itakapotoka sijui humo ndani ile dance ambayo nilikuwa naizungumzia itakuwaje, ama story itakayokuwepo katika video itakuwaje. Lakini so far ni success, ni mafanikio makubwa kwa Maudi ambaye amempata King, na alichokifanya Ali katika hii ngoma hakuna mtu ambaye anaweza kukosoa uimbaji ule. Ni kama vile jipu limepata mtumbuaji na amelitumbua vizuri, kila kitu kimekuwa sawa. Natumbuliwa jipu alafu aliumi. Hiki ndicho ambacho amekifanya Ali katika ngoma hii. Kwa hiyo sasa hivi tusubirie video yenyewe, sijui itatoka lini, lakini nikisoma comments hapa za watu wanaisifia sana ngoma hii. Unaona, kwa mfano kuna huyu blogger Nigeria anaitwa Mary J Black, amekuwa akimfuatilia sana Alikiba hivi karibuni. Anasema the king himself always coming up with a banger, he never disappoints us. Alikiba music is uncomparable. He's just something else. He's like a football player who can play any position. Anamwelezea Ali kama mwimbaji ambaye ni kama mchezaji wa mpira ambaye anacheza sehemu namba yote katika uwanja. Music is just a feeling no matter what language you choose to use. This song is fantastic. Huyu anaelezea kuhusiana na kwamba muziki ni hisia, haijalishi lugha gani ambayo imetumika, na huu wimbo ni noma kabisa. This is the true meaning of being called king. He sings a foreign language without making any mistakes. Kwamba anamuelezea Ali kwamba ndio maana halisi ya kuitwa mfalme, kwa sababu anaimba lugha ya kigeni pasipo makosa yoyote. Na Alikiba Kifaransa anakipatiaga sana, unakumbuka hata kwenye Aje pia alifanya hivyo, na ngoma nyingine tena aliwahi kufanya hivyo hivyo pia. Na humu unaona ile French yake, hata matamshi anavyopita nayo ya Kifaransa utafikiri ni lugha yake hii anayozungumza siku zote. Yo, never disappoint king, always making hits and beautiful bangers. Big up, big up. King Kiba's fans, we are now relaxed. Enjoy beautiful music from the king himself. Since you hear a guy who is comfortable singing a foreign language, just understand he is a legend. Anaelezea kwamba ukimwona sikia mtu ambaye anaimba lugha ya kigeni akiwa ametulia kabisa, basi elewa kwamba huyo ni legendary. Best remix ever All artists should start looking Alikiba for remix of their songs. Huyu anasema hivyo. Na hawa wote hizi comments ambazo anasema, by the way, sio wa Tanzania hawa, ni mashabiki wa mataifa mengine. Alikiba is one of the few artists whom does not need fancy cover artists for song promo. His voice will make you wait to hear what he says. When I was here in Washington, D.C., USA, Alikiba was the only artist who made me love brain music. Okay? Ali is a great African artist with original talent, killed so much in this song. Congratulations. Ali King Kiba, you hit it out of the park with this one. Huyu anasema Alikiba, raundi hii utafungwa kwa kosa la kuimba vizuri kuliko wasanii wote Tanzania. Kuanzia sasa unashtakiwa na Jamhuri ya Muungano, huwezi imba vizuri hivyo bwana. Ila saluti kwako siku zote King Kiba. A legend himself, and he's always there for different flavors of songs. He killed it for real. I still don't believe how he did this. He's a king. King Kiba is a dynamic musician whose voice can fit in most genres. A perfect combo with golden touch. Kiba, thanks for your awesome gift. Nobody's like you and they can't be you, kwani uko juu kabisa. Hizi ni comments by the way nasoma kutoka kwenye YouTube pale video ilipowekwa. So ni kuachie wewe vile vile mwana Essence, umeonaje hii ngoma? Bila shaka kwa hivyo tumejitahidi kukupa tafsiri ya Songi Songi. Bado ninataka kuona comments za Wakongo au watu ambao mnafahamu Lingala. Songi Songi maana yake nini? Kwa sababu naamini sio songi kwa maana ya ngoma. Mimi nimesema, nimehisi kwamba ni mieusho fulani, chenga chenga, mtu ambaye haeleweki hivi kwa namna ambavyo maelezo yalivyokuwa. Nahisi ni kitu kama hicho. Je, niko sahihi? Na kama siko sahihi, nini maana yake? Niambie katika sehemu hiyo comment.